Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wanasemaga kwamba Juma Lokole ukiona anaanza kumposti ex wa Diamond ujue mambo ni burudani. Kuna kipindi fulani Juma Lokole aliweza kuacha kuwa anamposti Zari the Boss Lady, akawa kimya sana kwa muda mrefu. Alipokuja kwanza kumposti Zari the Boss Lady, wakasema kwamba Juma, mbona umeweza kumposti tena Zari the Boss Lady au ndo Zari anaingia mjengoni? Na kiukweli tukaona siku kama ndani ya siku tatu tukaona Zari the Boss Lady anatangaza kuja Tanzania. Kwa hiyo watu huwa wanahisi Juma Lokole huwa na taarifa za ndani kabisa za familia ya Diamond Platnumz. Sasa kiukweli Juma Lokole ana muda sana mposti Tanasha Donna Oketch, ana muda sana, yani nikisema muda sana tunaongelea miezi, unaona. Na tukaona hapa katikati huku tumesikia taarifa za kwamba Tanasha na Diamond wako sawa, vitu kama vile, kwa maana yake wameshakosana, hata zile mambo ya huduma ya mtoto hayapo. Ikafikia mpaka hatua Tanasha anamwunfollow Diamond kwenye peji ya mtoto ya NJ. Kwa maana yake tukaona kwamba mambo kweli hawako vizuri hawa watu. Lakini sasa Juma Lokole tena amemkumbuka mama NJ kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Juma Lokole wenye follow zaidi ya milioni 1 ameweza kumposti Tanasha Donna Oketch. Ndio nafahamu sasa hivi Tanasha yupo nchini Nigeria kwenye shughuli zake za kimuziki, vitu kama vile. Kuna watu wengine wanasema kwamba ameenda kufanya kazi, ameenda kushoot movie ambao kashirikishwa pia naye kule Nigeria. Kwa hiyo kuna muziki pia na movie na mambo mengine ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo yuko kule Nigeria mpaka sasa hivi naamini hajarudi Kenya. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpost Tanasha Donna Oketch na kuja kusema kwamba ameposti picha hiyo kama inavyoonekana, mtoto akiwa amependeza kabisa, japokuwa picha ni ya zamani, Tanasha akiwa nyumbani kwake. Juma Lokole ameweza kuposti picha hiyo na kusema kwamba mama NJ, yani amemposti katika muonekano ambao kapendeza kabisa na kusema kwamba mama NJ, hakuongeza neno jingine zaidi ya mama NJ kumwita. Kwa hiyo watu tumeshazoea kwamba akimposti basi huenda maelewano yameanza, yani tusema maelewano yapo kwenye familia, kwa sababu unaona hii page ya Juma Lokole kwa kina Mama Dangote wanakuja comment, Diamond pia anakuja comment, kwa maana yake Juma Lokole anapomposti ni kama vile mwanafamilia. Kwa kina Diamond pia watamuona kupitia Juma Lokole. Kwa hiyo tutegemee huenda mambo ya mabifu yale yaliyokuwepo na sikika sikika, ugomvi wa Diamond na mzazi mwenzie Tanasha Donna Oketch huenda inaweza kawa imeisha. Sasa baada ya kuwa Juma Lokole amemposti, kiukweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana sana sana, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anaongea la kwake. Huyu hapa anasema kwamba huyu mrembo mpya hafiki hata 1 ya 8 ya huyu mdada mrembo haswa, kwamba anasema kwamba huyu mrembo mpya anamaanisha mpenzi mpya wa Diamond ambaye tuliweza kuwasanua juzi, anaitwa Cass, ambaye anatokea South Africa, yule mzungu. Huyu hapa anasema kwamba huyo mrembo mpya hafiki hata 1 ya 8 ya huyu dada, kwamba maana yake yani Tanasha ni mzuri kuliko huyo mwanamke mpya wa Diamond Platnumz. Mimi sina comment kiukweli, wewe ndio unajua yupi ambaye ni mzuri zaidi kati ya Tanasha Donna Oketch au yule mzungu aliye naye Asifi Diamond Platnumz. Japokuwa kuna watu wengi sana wanampinga na kusema kwamba anazidiwa sana na wanawake wote wa Diamond ambao ashawahi kudate nao. Tunaongelea kina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Hao ni maoni, kila mtu anajuaga na maoni yake afu na mtazamo wake. Mimi siwezi nikawabishia nikasema kwamba mimi, kwa sababu na mimi naweza nikasema wa kwangu kwamba Hamisa ndo mzuri au Tanasha ndo mzuri, kila mtu akasema Tanasha hamna, Hamisa hamna, una vitu kama vile, au Zari ndo mzuri. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, lakini huyu hapa anasema kwamba huyu mdada Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko huyo mrembo mpya wa Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja kusema kwamba ukweli kabisa. Huyu hapa akasema kwamba point umeongea. Huyu hapa akasema kwamba Tanasha akasome bana kwa yule mzungu, yule mzungu ni mzuri. Huyu akasema kwamba amesoma, anasema volume iko sawa kabisa, she's nothing close to Tanasha, kwamba yule si kitu kwa Tanasha Donna Oketch, maana yake Tanasha ni mrembo kuliko yule mwanadada mpya wa Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba kwani mwanamke ni sura au ukimpenda wewe na akiwa mrembo kwako, don't force others to join you, kwamba mwanamke sio sura, ila ukimpenda wewe don't force us to join with you, kwamba usiwalazimishe wote tukusupport kile unachokiongea. Huyu anasema kwamba no, akasema kwamba huyu anasema kwamba I can't remember forcing you to do anything, wakiwa wanajibizana hapa. Huyu akasema kwamba hana shobo na nyinyi. Huyu akasema kwamba imekuwaje tena unaweza kumposti tena, umemkumbuka au sio?
Wanamuuliza Juma Lokole, vipi tena mbona leo umerudi kwa Tanasha Donna Oketch? Kuna nini jamani? Au umemkumbuka? Ya, amemkumbuka. Amemkumbuka ndo maana leo ameamua kumposti. Huyu anasema kwamba nampenda mpaka naumwa, mdada mzuri, hana shobo, atukani watu, very humble, may Allah keep blessing you Tanasha Donna Oketch. Huyu anasema kwamba alienda kuact Nigeria movie jamani, hajarudi. Huyu akasema kwamba mdada wangu mzuri, tatizo hana nyota. Huyu anasema kwamba mdada mzuri huyu wa moto. Huyu anasema kwamba mrembo wetu kutoka Kenya. Huyu anasema kwamba mama kama mama, hongera sana mama NJ, mafansi wako tunajivunia kuwa upande wako, twakupenda sana beautiful mama NJ. Huyu anasema kwamba tulimsahau kitambo, kumbe bado yupo. Jamani, watu wanafiki. Kwa Tanasha hamjui kama yupo. Huyu anasema kwamba Mondi amekwambia umlete karibu kwa kumposti, sio? Kwamba Mondi ameamua umlete karibu kwa kumposti, kama Juma Lokole kumposti, maagizo yanatoka kwa Diamond Platnumz. Ya, sometimes inawezekana kwa sababu kwa mfano we Diamond hayupo sawa na Tanasha, alafu Juma Lokole awe sawa, maana yake inakuwa vile unafiki fulani hivi. Kwa Juma Lokole ukiona ameanza kumposti Tanasha, huenda mambo yanaweza kuwa yapo sawa, si kwa pande zote mbili, si kwa Tanasha si kwa Diamond. Umeona? Kwa hiyo hapa anasema kwamba leo kakumbukwa bana isee, da hatari sana. Huyu anasema kwamba gundu kama gundu. Huyu anasema kwamba kazuri kenyewe kalembo kweli. Huyu anasema kwamba mrembo na hana makuu maskini, nice girl. Anasema this fit Simba 100%, kwamba huyu hapa anamfaa Diamond Platnumz kwa 100%. Huyu anasema kwamba huwa hacheki huyu mdada ise. Huyu anasema kwamba my Tanasha Donna, may God bless you. Huyu anasema kwamba tunamshukuru kwa kushiriki kamchezo ka kuzaa na Diamond. Mwambie atuletee NJ, ila akimleta asiende kukata yake mauno aliyoyakata Emirates. Hatari sana kwamba tunamshukuru sana kwa kushiriki mchezo wa kumzalia Diamond Platnumz na tunataka amlete NJ, lakini akimleta asikate mauno tena kama alivyokuwa amekuja kipindi kile akaenda kumkatikia Diamond Platnumz. Jamani, hao sio maneno yangu jamani, ni ya shabiki mmoja hapa anaitwa Wise Choose Word. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha wetu jamani, mashallah. Anasema kwamba sweetheart ni mwenye kujielewa sana. Huyu anasema kwamba huyu akingali kwa hizi street jamani, Kiswahili hiki cha Kenya, kwamba huyu akingali kwa hizi street, kwamba huyu bado yupo kwenye mitaa. Huyu anasema kwamba Katisha bado kwa game kuingia. Huyu anasema kwamba Juma anifollow sasa. Huyu anasema kwamba ukiona hivi ujue anakuja Bongo. Kwamba ukiona Juma Lokole ameweza kumposti basi ujue kuna kitu kikubwa sana kinakuja kutokea. Huyu anasema kwamba Mkenya wetu. Huyu anasema kwamba maskini dada kashapoza kweli, yani hata hajulikani yuko wapi. Yupo bana, yupo Nigeria anashughulikia mambo yake ya mziki na movie, inasemekana yuko kule na shoot movie. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.